Zamani sana nimekufuata kwenye makazi yako usiku. Kuna jambo nataka nikwambie. Kamasi linapokuwa pwani kwako ni mali yako, lakini pale unapolimeka ni takataka. Ndio. Kingine, si kila ndege anayeruka juu angani kwamba anafaa kwa kuliwa. Wengine ni sumu.
Ngoja nikwambie kitu wewe. Kikuingia akilini mwako. Usiniletee ngonjera zako za shule za msingi. Sizitaki. Mwanaume sahihi huwaga azunguki kona kona kama wewe. Halafu hapo sio type yako. Hauwezi kuongea na mimi mtu kama wewe.
Oh. Okay, sawa. Unajihesabia haki, lakini nikwambie kitu. Wewe hakunichukulia mke wangu. Wewe kumchukua Lina. Okay, sawa. Fine. Huyo yule mwanalishe huyo kwa mkeo. Wewe sio sahihi. Haupaswi hata kutia kidole kwenye mwili wake. Sasa nikwambie kitu. Huu mguu hautakata hapa. Na najua nitakachokifanya. Utakuja kulia machozi.
Bado narudia tena. Naomba unielewe. Siku nyingine sitaki tena ukanyage hapa. Hali hiyo natakanyaga watu watakatifu. Lakini wewe sio mtakatifu. Na hauna haja ukanyaga sehemu kama hii. Wenye hadhi hao ndo watakuja kukanyaga hapa, sio wewe takataka. Na ngoja nikwambie kitu, umeshindwa kumhudumia mkeo, acha uone pesa tumhudumie mkeo. Mwanamke anahitaji matunzo, matumizi. Hauna pesa. Hauna faranga.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa, ila sitakata hapa mguu wangu kuja. Na hapa nimekuja kuzungumza mazungumzo ya amani, lakini nitakapokuja sitakuja kwa amani.
Go, go.
Ndio dada, nakusikia.
Mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie. Sijui kama unaweza kukubaliana nalo.
Kama zuri nitasema ndio, kama baya nitasema sio.
Jambo hili ni kuhusu hili jambo. Unaonaje ukaachana naye tu ili kuepukana na tatizo hili?
Dada, ina maana mimi najitabisha kwa upepo?
Sijamaanisha hilo, ila nikusaidia tu.
Kama matatizo mimi ninayo tangia muda sana na nimeishi nayo na nishayazoea. Mimi Dennis siwezi kumwacha. Alichonifanyia kunitoroshia Lina, siwezi nikamwacha kabisa, siwezi nikamsamehe. Yaani siwezi.
Nafahamu ni gumu, tena gumu sana. Ila huna jinsi, itabidi ukabiliane nayo tu na uachane nalo.
Lakini hayo yote sababu ya Lina na huyo Dennis ndio anafanya haya yote. Lakini sikia dada, nimefikiri kama Dennis ataendelea kukaa na Lina, sawa, nitakuja, nitaenda kumweleza, nitamwambia ukweli kama ataendelea kukaa na Lina au vipi.
Basi sawa, ila ningeomba uachane na hili jambo tena kabisa.
Sawa. Na hapa dada, unaondoka lini?
Nahisi leo jioni.
Basi kajiandae, nitakusindikiza stendi.
Aya.
Shemeji.
Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Za siku.
Naona umependeza.
Kawaida yangu kupendeza.
Una mtoko nini?
Ni kawaida sana, sio na hofu. Mbona siku hizi sikuoni kuja nyumbani?
Nyumbani nitakuja tu.
Hujua mimi nimezoea sana kupiga story na wewe tukiongelea mambo mbalimbali kujidavua kwa sababu sina mtu mwingine wa kupiga naye story.
Zaidi yako wewe. Ila wengine wapo lakini wewe ni zaidi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ila kuja nyumbani kwa sasa itakuwa ngumu.
Why?
Kwa sababu mimi na Dani tumeachana.
Mbona ni haraka haraka hivi? Kwa nini?
Najua kwa upande wako ni ngumu, lakini kuna vitu ambavyo vimeingiliana kati yangu mimi na yeye. Na ndio maana sitaki, nataka kukaa mwenyewe kwa sasa.
Naamini mimi ni hasira tu, lakini ukiongea na wenzako vizuri basi mtayamaliza, mtakuwa kama zamani.
Mwana Isaya usiokuwa na haya.
Mimi tena mwana Isaya?
Kwa hiyo umekaa unachukulia poa, si ndio hivyo?
Mwachani!
Oya wewe. Wewe. Kwa hiyo umekaa kwenye sofa na shemeji yangu unachukulia poa, unachukulia baridi, si ndio hivyo? Oya, naitwa Simba isiyefugika. Tabasamu la 1000 milioni 10,000 alafu poa dakika ya mwisho ujue.
Kosea nini? Mwachani jamani!
Juu, juu, juu.
Matatizo yote huyu.
Juu. Oya, plus, oya, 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 oya. Juu, juu. Juu. Juu, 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 juu. Oya boy. Usichukue poa kabisa yani. Yaani usichukue poa mwanangu, sawa? Yule shemeji yangu mimi inaniuma bitch boy wewe. Si ndio hivyo?
Jamani,
unachukua poa, yaani unachukua poa yani. Si ndio hivyo? Juu. Oya, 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 bitch boy.
Jamani mwachani mtamuua.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Nyamaza utakutana
sasa poa.
Wewe. Mwambie huyo kenge wako.
Msije kama poa yani.
Baby, nini shida?
Wewe acha.
Pole, umefanya nini? Umeanguka?
Eti nini kwa msiba?
Pole mpenzi. Pole mpenzi, nini tatizo? Shida nini baby?
Bora agarika kuliko alonikuta mimi.
Haya, umekutana nini?
Mitoro wa kunipiga kweli?
Nani?
Toro wa kunipiga mimi?
Baby, I'm kwa serious. Toro hawezi kufanya kitu kama hicho kabisa.
Siwezi kukuelezea kitu kingine zaidi, unakwambia mimi ndo mwenyewe nimepigwa mimi Toro. Nimekuta na jamaa wake kule bondeni wako wawili. Lakini eti kama Toro nilikuwa peke yake mimi ningempiga. Kwa sababu mimi nashindwa kumpiga Toro. Yeye kaomba tagi.
Haya, kwa kisa gani? Kwa nini Toro anakuandama kiasi hicho baby?
Ina maana wewe hujui. Ina maana hujui.
Nyie mna mabifu gani?
Si wewe hapo au hujui?
Okay, sawa baby. Kama tatizo ni mimi, sawa. Lakini kikubwa nachokuomba mpenzi wangu, jaribu kusahau yote. Achana naye. Please, mimi nakuomba usije ukaika beef na yeye kabisa.
Ina maana unamfurahi kabisa tu alivyonipiga mimi, si ndio?
Hapana baby, lakini beef sio kitu kizuri.
Unajua mimi kaniumiza. Lazima nimkamate na mimi nimpige, nimdunde kweli. Yeye hawezi mimi kunidunda mpaka anataka kunivunja kiuno mimi. Nadhani mimi nafurahia mimi au umetuma wewe?
Kwa mimi naweza kumtuma wewe uje kupigwa kweli mpenzi? Ubishi wako ndio utakuponza.
Na nikipata nitampiga, nitampiga, nitamgaragaza. Nadhani leo mnastaajabu sana kufika mahali kama hapa, si ndio? Nimejaribu kufikiria kwa siku ya leo niwalete sehemu kama hizi, tujaribu kupoteza poteza mawazo ambayo yalijazana kichwani kibao.
Kwanza shemeji, mimi nafurahi sana umetuleta mahali hapa na enjoy. Ni jinsi gani ambavyo unajali.
Okay. Tuyaache hayo. Lakini unakumbuka kipindi tumekutana kule chini, kipindi niko na safari zangu, tuliongelea kuna vitu fulani, lakini hatukuweza kufika mwafaka, ikatokea vurumai.
Wale watu ni hatari, ungechea sijui angekufanya nini.
Ila kukimbia wale wangeniua mimi wale.
Maana lilipita baby na wewe.
Na wewe. Kuna kitu mimi nataka niongee shemeji yangu. Mimi najua wewe na Dani hamuelewani.
Au mmeachana kwa kifupi. Lakini mimi sikutaka iwe hivyo. Mimi najua nyinyi mnapendana sana. Tena zaidi ya sana. Kwa hiyo siku ya leo nimewaita hapa ili kuwapatanisha, mupatane.
Yeah baby, ni jambo zuri kweli. Alana, I hope shemeji yako kafanya kitu kizuri.
Nakuelewa shemeji. Nashindwa hata nikwambie nini kwa sababu nilikwambia tangu awali mimi sina tatizo.
Hapana.
Kweli?
Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Uongo Lina?
Kweli baby, kweli.
Najua nyinyi mna vikwazo nyinyi. Nikienda kwa huyu anasema hivi, nikienda kwa huyu anasema hivi. Kwa hiyo mimi nataka mpatane. Ila kabla mjapatana, hivi tatizo lilikuwa ni nini labda?
Baza, ilikuwa ni message tu kwenye simu yangu ndio sababisha matatizo yangu.
Baby, mimi si nilikwambia toka siku ile. Nikwambia hawa watakuwa na yao.
Ah, ndio tatizo hao watoto. Unajua hawajakuwa. Message tu, message zako mimi nakwambia kila siku hizo, epukana nayo, punguza message. Mtakuja kugombana nyinyi.
Shemeji, mimi na wewe hatuna neno. Na ndio maana ulivyoniita hapa nimeitikia vizuri. Kwa katika hilo hata usiwaze na lisikuumize sana kichwa.
Nataka niulize swali la kiuzushi hapo. Unampenda Dani?
Ilikuwa
Usiseme ilikuwa. Nakuuliza unampenda Dani? Dani, unampenda Dani?
No. Baza, nampenda sana Alana.
Alana, labda nikwambie kitu kimoja my dear. Tambua kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Yeah, so mi naona hakuna tatizo lolote wewe mkarudi kama zamani wewe na shemeji yangu.
Unamaanisha kosa litajirudia tena?
Oh my God.
Hey, Lina, Lina, Lina.
Nilivyoliongea.
Mimi nachukua udhamana. Mimi nachukua udhamana kwa Alana. Mpe Dani.
Oh,
Mchumu mkono Dani, mchumu basi na yako chumu. Wow! Big up, big up.
inapendeza.
Na wewe mchumu huyu. Mchumu. Mchumu. Wow!
Bye.
Good, big up, big up.
Jamani, cheers kwa msamaha.
Big up, big up. Cheers, cheers, cheers.
Cheers jamani, msamaha umetoka.
Cheers, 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 cheers.
Mami. Wow.
Mwanamke mbaya usiokuwa na haya.
Vipi? Ni kuna lingine ama ni yale yale?
Hapana Lina, nakukanya tu,
We hayo hayakuhusu, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
nakuonea huruma sana. Laiti ungekutana na mwanamke mwingine, sijui angekufanya nini wewe. Basi sawa, endelea kuwanasa, labda utaweza. Ase tena kama utaweza.
Unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho tena?
Ila jambo hili naomba liwe siri baina yangu mimi na wewe.
Ndio unaniogopesha wewe.
Na pia jambo hili endapo nitakwambia linaweza likatuokoa sisi, yaani mimi na kakaangu. Sisi familia yetu, yaani mimi na kakaangu tumeathiriwa na ugonjwa wa ukimwi.
He Mungu wangu.
Japokuwa inauma, sema sina jinsi. Na pia umwangalie kakaangu.
Shoga yangu. Mimi kakako nitamwangalia. Ila sitamwambia kinachoendelea.
Nitakushukuru sana ukilifanya hilo, maana utaniokoa mimi na jamii nzima.
Na furaha leo kwa sababu ila kusema kweli mnapendezea sana. Kweli sana, hata nyewe mmemeti.
Sina.
Ni nini? Oh, wow. Jamani, nakupenda sana bibi wangu.
Samahani sana kwa kuingilia kwenye furaha yenu. Dennis, umekuwa sababu sana ya mimi kuharibu maisha yangu na mimi kuwa mpumbavu mbele za watu. Ndio, wewe ndio chanzo. Lina,
Nyamaza. Tambua mapenzi yangu mimi na wewe yalishakwisha muda sana. So sijaona sababu ya msingi iliyokuleta hapa. Naomba unyanyuke uende.
nimekuja hapa kwa sababu moja, kukupa ujumbe ambao unaweza kukusaidia. Mimi ni mwathirika.
Yes, I know. Wewe ni mwathirika wa mapenzi.
Lina, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Nini?
Sikia. Sikia. Ili usiweze kuangamiza na wengine, na kuomba ili uweke kwenye kichwa chako. Sijui kama umeelewa vizuri. Nataka unielewe. Sikia, mimi naondoka.
Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo.
Nimekuacha na amani.
Baby, baby, wewe ni mwongo.
Baki na amani.
Baby, sio kweli, sio kweli, wewe ni mwongo.
Kweli.
Baby, yule anatuongopea baby.
Lina.
Kwa nini umeamua kufanya hivi? Yaani, umeamua kufanya hivi hali yako unajua hali yako, si ndio? Dani!
Lina.
Baby, sio kweli.
Lina.
Baby, sio kweli.
Lina.
Sio kweli. Shemeji. Baby, anatuongopea baby, sio kweli.
Dani.
Lina.
Lina, hapana, ulijua hili.
Lina, kwa nini umeniua? Lina.
Sio kweli Lina.
Why, kwa nini Lina umeniua? Nani?
Mwongo baby.
Nani?
Hakuna uongo uliopo. Ulikuwa unalijua hili na ndio maana uliamua kufanya hivi. Lina, yaani umeamua kufanya hivi aliyakuwa unajua, si ndio? Umeamua kuua familia nzima. Unajua unachokifanya? Oh! Dani, unaona ulichokifanya?
Ina maana Lana, uamini kama sijatembea na Lina?
Unadhani mimi nitakuamini vipi? Nakushuhudia mimi kwa macho yangu. Leo unaona upumbavu anakuja kuongea sijui mume wake, sijui bwana wake. Unataka kuniua na mimi, si ndio?
Lana, na pia miungu yote sijatembea.
Nimekuona kwa macho yangu. Unasema mimi nikuamini?
Nifanye kitu gani ili uweze kuamini mimi kweli sijatembea naye?
Dani, siwezi kufanya lolote mpaka mimi na wewe tupime.
Okay.
Yes.
Tutaongea vizuri siku.
Dani! Dani! No! No!
Hivi mpa. Nilisemaje? Hapa sitaki kuona. Yaani uko radhi kuniua mimi na ukimwi wako wewe?
Mimi sikujua.
Siko radhi ukae hapa. Uondoke.
Samehe mpenzi wangu please.
Sitaki kuona msamaha wako. Wewe adui wewe.
Samehe mpenzi wangu.
Wewe ni mchawi wewe. Unaniua mimi na ukimwi wewe. Fungua, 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 fungua ule. Fungua. Chini kitabu.
Kwa mwenyewe mwana laana jeshi katika sofa au sobana na shemeji yangu nachukua baridi nachukulia poa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Jamani,
Unakula poa, yaani unachukulia poa yani. Si ndio hivyo? Juu. Oa, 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 bichi boy, oa, oa. Oa. Juu, juu. Naumia.
Nyanyuka!
Chukua hiyo tamu nyie.
Nyinyi.
Ni pasawa hapo. Wale maya.
Kwanza nameweka kula napasuka hadi viungo.
Lala hivyo hivyo ukitoka
hapo midamu
Lala hivyo hivyo. Lala ukitoka hivyo kimbia hivyo hivyo.
Na hapo nyeka.
Unaweza kukimbia ukiinuka ukikimbia. Eh?
Kanumba.
Oi, kaeni hapo.
Bado iko wapi?
Ah, wewe ona roho mbaya eh.
Yaani kuniambia bifu sio kitu kizuri, kipindi kanipiga mimi, kanionea. Ila kosa yule mwenzake mwenye vinywele vinywele na ile nini watu wanasema si upanga ile, si zuna ile waone wanasema. Mimi yule ningemtengeneza peke yangu. Mimi sikani anipige namna hiyo.
Natambua ila amekukosea mpenzi, lakini kwa ajili yangu naomba forget. Achana na hayo mambo.
Ah, mimi haiwezekani. Mimi lazima na mimi nimkamate na mimi nimpige.
Kati. Kati. After shot. Silence. Kamata na mpige, maliza simu ndio. Wewe unamsindikiza. Cheka kwanza kidogo.